Kings 4 verse number 29. First King 4 verse 29. Ina mistari mingi lakini naomba nitaifafanua kwa ufupi tu. First King 4 verse 29. Kichwa cha ujumbe ambao nataka kuhubiri kwa sababu ya watu ambao wanaandika, nataka kuzungumza kuhusu hekima. Sema wisdom. Uliza mtu unahitaji. Noleda. Amen. We are given free. Na si tupeane bure. Amen. Wisdom. Tuanze 29 inasema Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Taigwa hapo. Mungu akampa Suleimani. Nisome hiyo mama madhabahu mstari wa kwanza tu hiyo.
Nake Ngai agĩkĩhe Suleimani ũũgĩ ona ũmenyi mũingĩ mũno wa maũndũ, ona gwata ũũgĩ wa ngoro,
30.
Ũtugi wa ngoro.
Ona gwata ũtugi wa ngoro ũingĩhĩte o ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. 30 Naguo ũũgĩ ũcio wa Suleimani ũgĩkĩra mũno ũũgĩ wa ciana ciothe cia mwena wa irathĩro ona ũũgĩ wothe wa Misiri. Yes, 31.
Endelea, enda 33.
Nĩ gũkorwo aarĩ mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, ona gũkĩra Ethani ũrĩa Mwezara, ona Hemani na Kalikoli na Darida,
Arĩ mũgĩ.
ariũ a Maholu. Nake akĩgĩa ngumo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe iria ciamũthiũrũrũkĩirie. Nake nĩathugundire thimo 3,000.
Haya. Nĩ tũrĩcithoma icio.
Nacio nyĩmbo ciake ciarĩ 1,005.
Haya.
33 Na ningĩ agĩkĩaria ũhoro wa mĩtĩ, ambĩrĩirie mũtarakwa ũrĩa wĩ Lebanoni o nginya mũthombi ũrĩa ũmeraga rũthingo-inĩ. Ona ningĩ akĩaria ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka, ona wa nyamũ iria ithiaga na mathagu, ona wa nyamũ iria itambaga thĩ, ona wa ciũngũyũ. Nao andũ a ndũrĩrĩ ciothe moimĩte harĩ athamaki othe a thĩ, o arĩa maiguĩte ũhoro wa ũũgĩ wa Suleimani, magĩgĩthiĩ harĩ we makaũgĩe, makaigue ũũgĩ ũcio wake.
34. Hallelujah. Makao. Amen.
Amen.
Asante, tupige makofi. Ninasema ya kwamba hiyo sitarudia. Wafalme wa kwanza hiyo tu 5 mstari wa 4. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila pande, hakuna adui wala tukio mbaya. Nami tazama na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwanao wako atakayemweka katikati ya kiti cha enzi mahali pako ndiye atakaye ijenga nyumba kwa jina langu. Basi umwamuru anikatie mierezi ya Lebanoni, na watumishi wangu watafuatana na watumishi wako, na ujira wa watumishi wako nitakupa kama ulivyosema, kwa kuwa wajua kwamba hakuna kwetu mtu ajuae kukata miti kama Wasidoni. Haleluya. Tulizungumza siku nyingine hapa nikafikisha nusu, nikasema nitakuja kumalizia kuhusu silaha. Silaha.
Silaha. Sasa mawazo imerudi. Unajua Yusuf leo ulikuja ukiwa chini sana, lakini baada ya kegosho nakasikia umechemuka chemuke. Mawazo yako inakusumbua sana juu ya dada yako. Yuko mikononi mwa Mungu wa mbinguni. Hata kutoka Kenyatta ni baba yetu atatenda. Ni baba yetu aliyetoa ICU mpaka hapo, hata hapo pengine ni yeye anaweza. Jina la Bwana liinuliwe. Na uache kusumbuka sana katika mawazo. Wacha kusumbuka sana. Yusefia, wacha kusumbuka ni nani anakupenda, ni nani anakuchukia. Ninahudumu, ni kama nina hiyo yote ninaisikia ndani yangu. Isikusumbue. Na Friday muwe mnakuja hapa practice. Praise and worship. Friday tuwe tunakutana hapa. Roho wa Yesu. Ninaweza kuhubiri sasa. Nilizungumza kuhusu silaha ambazo zinaweza kutuma tuvunje ngome za shetani. Si ndio tulifikisha wale tulikuwa na wao? Nikasema kuna silaha nyingi na nikainena moja ya neno la Mungu wa mbinguni. Haleluya. Nikasema neno la Mungu linadunga katika mishipa na nyama hata inagawanya. Haleluya. Tukafikisha hapo, masaa ikaisha, tukaenda nyumbani. Leo ninataka tuzungumze kuhusu silaha nyingine in the time of growth of church, katika mwaka wetu wa kanisa hii, mwaka wetu wa 10. Amina. Ambao Mungu ametujalia kile ambacho anahitaji ni tuangushe ngome zote za ufalme wa shetani. Na kuna ngome moja ama zingine ambazo hatuwezi kuangusha kama hatuna hekima. Guza mtu mwambie pata hekima. Kuna mambo ambayo hautaweza kuangusha. Even the visitors ambao wametutembelea leo, kuna mambo hautaweza kuangusha without the wisdom. Amen. Daudi alikuwa na hekima kiasi, akiambiwa na Mungu wa mbinguni ya kwamba enda ukapigana na Wafilisti, alikuwa anauliza Mungu kwanza, nitapigana namna gani? Siku hizi mtu Mkristo ukisikia kwamba kuna mtu amekuendea ama kuna mtu ambaye yuko kinyume na wewe, unachukua virago zako. Virago ni kanzu. Unachukua kanzu na vingine Biblia, unaikanyanga chini ukirukaruka, utatoka hapo hivyo. Hata hujauliza hiyo vita utapigana namna gani? Haleluya. Vita zingine watu wa Mungu inahitaji hekima ya Mungu. The wisdom from God and the time of growth. Tuko mwaka wetu ambao ni wa growth, na sitaki yote yabaki nyuma. Ninaomba tu kwa dakika chache niwaombee na mimi Mungu anisaidie ya kwamba tupate hekima ya Mungu, silaha ambayo inaonekanaga ya Mungu wa mbinguni ambayo ni ya hekima. Praise and worship wanahitaji hekima. Manabii wanahitaji hekima. Walimu wetu ambao wa Sunday school, na ninasikia katika roho mmefanya kazi nzuri. Kuna watoto wamebadilika. Na mwambie watoto wale wanakujaga wana wazazi, siku moja tutawalika wazazi wao hapa tuwapikie mpaka chai. Wanafanyaga kazi mzuri. Wisdom. Amina. Ili ukipiga keyboard pitana anapiga. Na ujue roho wa Mungu adanganyagi, alisema atamuongeza kipawa. Ameongezewa ama hajaongezewa? We, leo ametupeleka mpaka nikauliza ni mwingine ama ni mwingine amekuja. Na kaneema na kaupako kingine kalikuwa ndani yake si kawaida. Kongole sana. Kongole ni kusema congratulations. Bwana asifiwe sana. Na usiende chini. Usiende chini. Nilikwambia Peter unaenda mbali. Si ulinipeleka revival ile ya juzi na ulisikia vile Roho Bwana alitembea. Amina. Na ngadhaa. Isipokuwa nakataka kunyang'anya huyu, nawaambia huyu ni wangu. Sasa hekima ni silaha ambayo ni ya Mkristo. Na unaweza kuta ya kwamba watu wa dunia, watu wa mataifa wana hekima kuliko watu wa kiroho. Oh my God. Nihubiri ama nifikishe hapo? Unakuta ya kwamba kuna watu wa mataifa they are more wisdom kuliko watu ambao ni wa kiroho. Wakamaro nurajigwa. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema Suleiman akapewa. He was given. Why? Kwa sababu ni kuomba aliomba. Na sasa imefika wakati wa kupe. Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana. Can I say something today? Ya kwamba Unaweza kuwa na hekima lakini akili. Unajua mimi napenda Wamboi. Wamboi wa Olketi. Ule horo na mahiga wiki. Haleluya. Kitu ambacho alipewa, unajua vizuri sana tunaendelea mbele za Mungu wewe na mimi. Na tunaombaga kila mtu ambaye kwamba tunaenda uge. Ngai tunaenda uge. Hekima kuna kitu kingine inahitaji. Agosho mwathani. Chakula, wakati unaomba chakula pita kwako ama mama Abi anaombea chakula. Anakuletea na safuria. Unajua ni vizuri tuambie kama mimi no korwo ni una mundu wake. Unahitaji kama ndio maregera thaburia matigona na ihenya. Unahitaji ya kwamba kama kuna chakula, kuna kitu kitahitajika, sahani. Amen. Na kama sahani haiko, kuna bakuli. Na sio hivyo tu, kuna ingine itahitaji unawe mikono. Kana werwo thiĩ wĩthambĩre hau nja. Wareherwo irio nĩ mũtumia ũkerwo wĩthambĩre hau nja hena itangi. Wĩrihũrĩre hau. Ndingĩkũrehera ngima na ngũrehere ma no ti ya gũkũ, gũkũ nĩ ahonoku. Agocwo Mwathani. Haleluya. Kuna kitu inahitajika in the wisdom, you have to apply something else. Gusa mtu mwambie sober mind. Be of sober mind. Haleluya. Hekima hata kama tunaiomba, asante kadhaa. Tuombe shehe baba patie hekima. Haiwezi kaa hapa. Atikaraga iguru. Aca. Irabatara tonye. Composite. Akiwa na hekima na akili ziwe sawasawa. So huyu mtu aliomba hekima, lakini Mungu akampatia akili. Sasa angalia mahali unapoteaga. Unaombeaga. Haleluya. Unaomba gari, unasahau itahitaji mafuta. Siombeaga tu Mungu tusaidie na gari na mafuta. Ndio isisimamage barabara. Ndahunjĩria mũndũ. Yuthi mwĩkuo. Ona ĩkorwo mũthĩ mũraiguĩka ona ndereba mũtinahutia. Ukiomba mtu ngadhaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaomba mpaka watoto. Unaweza pewa mtu na ukose watoto. Huyu mtu halo, halo ni jaga halo. Huyu mtu Suleimani aliomba hekima, lakini kuna kitu Mungu alimwongezea. Maana kuna mahali ambapo ingekaa somewhere. Amen. Ona irathimo ya cikaraga. Tokuoya irathimo nginya harĩa cikaraga. Harogocwo Mwathani. Cirogea nginya parking kwanyu. Nigetha hizi gari hizi mnaomba, tunaomba hizi gari zipate parking. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna mwana wetu ambaye yuko ng'ambo alibarikiwa na gari siku moja. Na alipobarikiwa na gari akatuambia sasa gari nimebarikiwa nayo, lakini sasa parking huko kupata ni problem. Amen. Lazima ulipie ndio parking iweze kupatikana. Wacha niwe brief, nisiwe na maneno mengi. Huyu mtu wa Mungu alipoomba hekima aliongezewa akili mzuri.
Amen.
Hii ni silaha ambayo inaweza kunisaidia, inaweza kukusaidia in the time of growth. Amina. Mambo yote ambayo tunafanyaga tunasaidiwa na Mungu. Kuna mengine, kuna mambo ambayo tuna apply hekima ya Mungu ili ya kwamba tuweze kukanyanga ama kwenda katika hatua moja na ile ingine. Vipawa hizo zote unaweza kuwa nazo, bila hekima zinaweza kuwa bure. Amina. Na zinaweza kukuletea vita kwa sababu hauna hekima. Amen. Mzee ambaye uko umeoa na mama ambaye umeolewa, katika hiyo ndoa ukikosa hekima, hiyo baba itasambaratisha, maana you lack wisdom. Amen. This man Na akapewa hekima na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Na ali wakati ambapo alipewa hekima, alipewa sober mind. Akili ambazo zilikuwa sawa sawa, zilikuwa mzuri. Sasa wakati hekima iliingia ndani yake, kuna mambo yalianza kuzaana, na ndio ninataka tuizungumze saa hii. Arogocwo Mwathani. Hekima ukiwa nayo itakuwa na mazao katika maisha yako. Amen. Mahali ambapo Mbui na Wambui unafanya kazi, hawezi panda nyanya chini alafu weke viazi juu, zitaharibika. Lazima uwepate hekima ya kufanya ile kazi ambayo yoyote yuko hapa unafanya. Hiyo sitaki kustiki sana hiyo sana hapo, hiyo tunaoiongea. Huyu mtu wa Mungu wakati alipata hekima, alikuwa ameambiwa kwamba yeye ndiye atakayejenga. Arogocwo. Kitu Daudi alikuwa amemfanyia. Na ninaomba ya kwamba hata baba wetu wa kiroho kama mimi wangelitusaidia waliotuongoza kuokoka na hata wale walituzaa. Kiukire atirigaci Daudi we mwene ri he undu ekite ni undu wa Suleiman akahota gwa ni akĩire mwana wake rũhĩgĩrĩrĩ. Alikuwa amemjengea hiyo ukuta maua, alikuwa amejenga majumba yakiwa yamezunguka katika ukuta wote, ili ya kwamba wakati Suleimani atakuja kuanza kujenga with the wisdom. Sasa naomba, see we are in the year of growth. Sasa nataka tutoe katika hiyo hekima tuingie hekima ya kujenga, hekima ya kukua. Amina. Hekima ambayo inatusaidia tukule wega. Haleluya. Huyu mtu Daudi alikuwa amejengea mtoto wake rũĩrĩ gĩitĩ-inĩ. That means kujenga kule alikuwa amejenga ili ya kwamba maadui wasipate access. Hiyo hujanishika. Thũ cia Suleimani, the builder, mwakiri, thũ ciake rĩ isipate njia. Daudi Suleimani anasema ya kwamba baba yangu, sasa hakuna adui anaweza inuka, maana baba yangu, ninaomba hivi, in the time of growth, 10th year, yeyote ambaye yuko hapa, unapoanza kukua ama kumea, maana hapo ndio panakuwa na maadui. Baba wetu aachilie security ya Bwana. Haleluya. Kila mtu hapa akiwa na shamba, kabla hajapanda lazima aweke fence, hata kama ni ya miba, ndio kile utapanda kisiibiwe na maadui. Pata ukuta wa Bwana katika jina la Yesu. Nasema uwekewe ukuta hata biashara. Haleluya. Kuna watu walifungua biashara lakini hawana hekima ya kuweka ukuta. I thank God Almighty, one people sere wakati ambapo nilihubiri hapa about the growth on Friday. Tuesday alikuja akaniambia, mimi sina mambo mengi, nimekuja kutoa hii dhabihu because ile neno ulitupatia Friday ni yangu mimi, na ninaomba nisaidiwe, maana kama Hana hangeenda Shilo, na niye alikuwa anapeleka nguo ya Hana ya Samueli yeye mwenyewe. Nimekuja kama Hana nitoe sacrifice yangu, hiyo neno niipokee. Kuna watu ambao hawajaweka hata security ya kazi zao. Na wakati wote utakuwa na kilio, kilio, kilio. Ni neighbor, ni nani anasukuma kazi yangu, ni nani? Lakini ukiangalia hata huwa mbele za Mungu, madhabahu ya Bwana, haukwenda mahali unasoma, uende mbele za Bwana useme hii nimeweka ikiwa ua ya kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Wengine unakuta ya kwamba huko mnafanyaga usevi ya walimu, utachongewa sana. Kuchongewa ni kusema unatafuta tu makosa every time on then. Why? Kwa sababu there is no security. Sasa mpaka hapo unaweza niguzia mtu mwambie yako uliyekala. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna ua, kuna mahali ulienda fasting. Si lazima ulete dhabihu ya pesa. Kuna mahali ulienda fasting ukaiombea Baba, hizi siku tatu nimejitoa, nimeweka security ya hii kazi. Si nisaidie mtu in the year of the growth.
Need the security. Weka ulinzi. Haleluya. Ili ya kwamba hata wakijaribu kuja agocwo Mwathani. Oh, wengine wamesema, nimesikia wengine wamesema sinatoaga tithe, ndaigua. Ndaigua ni maugo ũguo. Oh, ni wega. Hiyo ni security moja. Lakini kuna hali ambapo ni ya kuchukua hatua ya kutoa kitu ama ya kwenda mlimani, uombe ua lako la kile ambacho uko nacho, uizingire isitekwe na yule mwovu. Hiyo ni by the way, hata iko topic wangu. Iko katika topic yangu. Hiyo ndio hekima tu imekuja, nimeambiwa niwaambie hivyo. This person anaanza kujenga na kujenga, anaanza na kitu kinaitwa hekima. Amepiganiwa kitu ya kwanza na maadui, maana maadui wanaweza tuma usikue, maadui wanaweza kuwa usimee. Haleluya. Akajua kitu ya kwanza amepiganiwa na Bwana. Haleluya. Kitu cha pili ambacho alijua, with the wisdom ambayo alikuwa nayo, akajiunganisha na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hiram, muthamaki wa Tiro. Yeah. Muthamaki wa nĩ ndathoma First Kings 5, uanzie hapo utasoma. Huyu Hiramu alikuwa mfalme ambayo ni wa Tiro. Sasa najua hapa nikisema mambo ya Tiro na Sidoni kuna mambo inakujaga kwa akili. Nĩ andũ arĩa merirwo nĩ Jesu atĩa? Ndĩmũririkanie tondũ matirĩ gũkũ ĩ. Andũ acio a Tiro na Sidoni maiguĩrĩirwo nĩ walihurumiwa na Yesu mpaka akawaambia kwamba ni vigumu sana, ni rahisi sana ngamia kuingia kwa tundu. Unafikiri Yesu akiwaambia hiyo maneno alikuwa ameangalia nini? The pride they had. Ile mali walikuwa nayo. They were rich. Sasa mtu ataniuliza walikuwa tajiri namna gani? Kuna mtu anaandika no wega shehe. Watu wa Sidoni na Tiro nio mali na mbao iria njega cia gwaka. Wina mbao ni watonga. Yaani walikuwa na mbao zile ambazo ni mizuri. Ile miti mizuri Tiro na Sidoni kule ndio kulikuonekana Lebanoni, miti mizuri ya mbao ya kujenga ilionekana mahali pale. Sema amina. So hawa watu akajua ya kwamba the wisdom I have, ile hekima ambayo amepewa na Mungu, Suleiman was connected to this man, mfalme ambaye anaitwa Hiramu. Wakajuana na yeye, wakaunganika na yeye. Na yeye kwa sababu hatutasoma, akamwambia kwamba nitafutie watu waende wanitafutie miti iliyo mizuri ya kujenga hekalu lililo la Mungu. Amen. Sasa hiyo wisdom ambayo umepewa ya hiyo kazi ambayo unafanyaga, unganishwa na watu ambao wanaweza kuwa msaada. Kama wewe ni saloon, unganishwa na watu ambao wanaweza kuwa na msaada. Haleluya. Maana unaweza kuwa na wisdom lakini upewe watu ambao hata hawatakusaidia faidi. Watakuangusha tu. Watakuwa maana hawana. Alitafuta watu ambao maana ana apply hekima. Sasa ni hatua ya kujenga, anakusanyika na mtu ambaye anaitwa Hiramu, ambaye ni mwelekevu, ambao ni wa miti na kukata miti. Andũ acio nĩ moĩ kũrenga mĩtĩ mũno. Si unajua hivyo? Au kwa unajua umejua leo. Acio nĩo moĩ kũrenga mĩtĩ. Wakamkatia miti. Kuna watu professional ya mambo tofauti. Where mali Mungu amekupanda in the time of growth. Mali Mungu, kama wewe ni chef, you are here. Bwana asifiwe sana. Wacha kwenda na watu ambao wanatafuta kuni. Ũgũtiga kũruga ũcarie une ngũ. Kama professional yako ni walimu na biashara, ninakutumia leo. Fuatwa sana na Hiramu, maana Suleiman Ni time of growth, na anatafuta sasa watu ambao wataweza kumsaidia katika kukua. Mpendo ambaye yuko hapa, mama ambaye umeoa, umeolewa, samahani, na uko kwako, ukitembea sana na watu hawajaolewa, watakwambia vibaya na ubaya wa wazee. Matigakwira wega kwanja muri aragia kwira ni ndaumire niki nyonaga wikiri muno we, kwa sababu wale ambao uko na wao. Amen. Ninaomba Mungu atusaidie in the time of growth. Oh God. Hiramu mekuo. Watu wa Sidoni walijua kukata miti. Walk with the wisdom. Tembea na hekima na upatanishwe na watu walio na hekima. Waliweza kukata boriti, waliweza kukata miti, wakamjengea Mungu wa mbinguni. Kwa sababu ni time of growth. Hekima ile alipewa ameanza kuitumia. Hebu ndo wajua. Haleluya. Tusaidie Peter, tumwambie kwamba aweze kufanya exercises, afanye zaidi ya hii keyboard ambayo iko hapa. Maana miaka inakuja hatutatumia hii. Ai. Sasa kujua hata hiyo ingine inawekwa kina namna gani. Jina la Bwana liinuliwe. Mtu ambaye anataka growth hakaagi katika mahali pamoja, anasoma hii kitu alafu anataka kujua hiyo ingine, maana na grow. Aka-apply wisdom yake, ni silaha ndio, lakini ikamsaidia kujengea Mungu madhabahu. Bwana asifiwe sana. Alipomalizana na huyo, akaunganishwa na mwingine. In that verse, ile wisdom tu anaiapply kwa mtu ambaye anaitwa Abramu. This man, huyu mtu na yeye alikuwa mtu ambaye ni wa kutoa zile mawe nzuri, mahiga, kwa sababu ni kukua ithe wake ni guko. We are the time of growth. Wisdom niko nayo, lakini nataka nikue. Akatafuta mtu anaitwa Abramu, wakaweza kutafuta miti, I mean mawe yaliyo mazuri. Huyo mtu alilete mawe ya kujenga, lakini kuna watu wengine walihitajika, watu ambao leo sijui tutawaita wana ni kina nani hapa ambao Mungu atawatumia katika madhabahu haya. Abrahamu wakati alilete mawe, si ni ile ile hekima, ni ile tu. Sasa ni growth ya kujenga, hata kama ali pale akatafuta Abrahamu, naye Abrahamu akamsaidia kuleta mawe, na yeye Abrahamu ana yeye ni mawe analeta, akatafuta watu wa kuchonga mawe. Andũ a gũconga, watu wa dressing store, si watu ambao ni watu wanafanyaga kazi ngumu, lakini mshahara yao ni kidogo. Are they here today? Tuombe Mungu wa mbinguni awabadilishie maisha. The dressing stone. Wakachonga mawe yakakaa sawa sawa. Na leo sijui in the spiritual realm, twende moja kwa moja pamoja na nyinyi in the wisdom of God. Ukiangalia katika kanisa ama mwili wa Kristo Yesu, ni nani hawa wanaitwa miti? Miti ni nani? Miti ni wazee wa kanisa. They are the pillars. Hallelujah. They are the, na mawe ni wa mama. Mawe ingiane 6 ya 9 ya 4. Leo ninawaita wa mama na wanajenga heka in the wisdom. Matigwo maitũ waciko maraka ke mĩtĩ nĩ athuri aya hawa wazee unaona hawa leo mĩtĩ rora mũtumia wĩ hakuhĩ na mwĩre we wĩ ihiga no thĩna nĩ atĩ ndũĩ kana wĩ 6 kana wĩ 9 kana wĩ 4 no wĩ ihi. Haya, unajua wamama wanaweza jenga kanisa, wamama wanajenganga vizuri Gathoni, wanajenganga vizuri sana, lakini kubomoa nayo kujenga wanajenga sawa sawa, lakini kubomoa ndio manjagia kugutha makiugaga ona tirĩrĩ Leo momoka. Wanaigogaga one by one. Lakini wao ni ma. Sasa leo naongelesha mawe mazuri. Jina la Bwana liinuliwe. Wamama ambao watakuwa mawe mazuri ambao baadaye hawatabomoa. Na miti ambayo iko hapa leo, wachana na wale wameenda, nyinyi ndio nimeachiwa niwazungumzie. No mumere mwacemania mere atĩrĩ, nĩ njiguire wĩmo rora harĩa ũraka. Angalia mahali mawe inaweza jenga, si mahali miti inaweza jenga. Hallelujah. Because of the matter of time, brethren, listen to me. Baadaye kukawa na watu wengine ambao wanaitwa dressing stone. Now, I was wondering yesterday, na juzi nikiwa hapa Friday, hawa watu dressing stone ni watu ambao ni wa muhimu sana, lakini hawatambulikagi. O matiakaga, mathondekaga magacoka maga. Rĩu andũ aya rĩ, mũinjilisti rĩ, nĩ anabii kana intercessor? Nĩgetha ngũcokeria anja. Pande hii dressing stone ni manabii ama ni intercessor? Ah, si tuwapigie makofi. Bwana asifiwe sana. The intercessors ambao ni wa kanisa ama nyumba ya Mungu, wakiwa na hekima, wakiwa na hekima ya Mungu, they can dress, they can shape. Hallelujah. Nabii anatabiri na anaenda, lakini intercessor anabaki kwa maombi. Amen. Yaani ana dress, anaomba, anaombea mama yao wa madhabahu. Baba, tungetaka kumuona hivi. Baba, tunataka muinue. Tungetaka, yani they are dressing. Is there intercessors in the house? Hao ni watu wale walilala zaidi msimu huu. Ni wale watu Yesu wamesema yes, thank you because you are here, but I have a good report ya kwamba mlilala. Mlilala. The dressing stones. Are you a good dresser? Unaweza kuwa mtu ambaye anaweza kushape mawe itoke bush iwe maridadi. Ingine unaishape. The intercessor when they pray, wanapofunga na kumaanisha. Nilienda crusade moja, nikaambia Mungu wa mbinguni, saidia Ark of Apostles tufike mahali hapa. Hallelujah. Nikauliza mchungaji, nimetembea kwa ile hema na nimekuja kutaka nikuje, nimekuta wamama they are praying. Ever they are praying. Akaniambia hao hawaendi hata wanalala hapo. They are wana shift. Kuna wamama wanatoka na wengine wanaingia. Yaani that tent haikosi dressing. Naye mchungaji anapopanda katika madhabahu, hawadress ndio wajulikane, hawadress ndio wainuliwe. Wisdom. Amen. Wanajenga katika hali ya siri, lakini hawatambulikani. Unaweza kuta mtu amejenga nyumba mzuri, kidemo tiakete. Mtu akitembea kwako atakuuliza hii mawe ulitoa wapi, lakini hataweza kuuliza acoki maumire ku. Gai. Wanachonga, wanaacha na wanaenda. Hiyo kazi ingine ni ya fundi. Hawataki kutambulikana, hawataki kujulikana, lakini wanaiachia Jehova Mungu. Because of the matter of time, are you here today? Na ungeomba Mungu wa mbinguni akusaidie. Ungeomba Mungu wa mbinguni akusaidie ya kwamba wewe mwenyewe utakuwa mtu ambaye atasaidiwa na Mungu. The wisdom, silaha, akaanza kujenga. Amen. Twende katika Mhubiri. Twende katika Mhubiri tunapomalizia. Tunasoma Mhubiri 12 mstari wa 11. Mhubiri 12 mstari wa 11. Sikiza tu. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogogomewa sana.
Ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa kusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Kubali maonyo. Hakuna mwisho wa wote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana, kuchoshwa mwili. 13. Ama niende 14 nimalize. Kwa maana Mungu, wacha 13. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Naam, kwa jumla ndivyo ipasavyo mtu. Kwa maana mtu ataleta hukumuni kila kazi. Tathomera 14. Hebu nisomee 14. Kohelethu. Na mtu ako hapo na Biblia Kikuyu? Ako nayo oh, basi 14 thoma tu na kanuni.
Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Ngai ndagacirithĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho, ona mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru.
Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au ni mbaya. You need wisdom. In the growth you need wisdom. Katika hali ya nyumba yako unahitaji. Bwana asifiwe sana. Katika ministry na huduma ya Mungu unahitaji hekima ambayo yatoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nimalizie na kusema hivi ya kwamba mhubiri ama Kohelethu anasema ya kwamba kila mmoja ambaye atahukumiwa, hatutahukumiwa kwa sababu ya kazi zote, lakini ni kwa sababu ya kazi uliyoifanya na maneno uliyonena. Unastahili ujiangalie. Maneno yale yanatoka ndani yako inaweza leta kujenga. Ciugo iria waragia no ciake. Ile maneno unanenaga ni ya kubomoa ama ni ya kujenga? Nimesikia Roho akizungumza hapa na alizungumza Thursday mara tena kwamba kuna mtu anazunguka zunguka kwa boma akijaribu kuharibu kazi ya Mungu. Sasa kile ambacho anafanya ni hii. Nitawaambia leo, there is time of judgment. Kuna siku ya hukumu. Kile ambacho unanena bila hekima, bila hekima, jiangalie sana, jilinde. In the time of growth, katika hali ya kukua. Kama unataka kukua kiroho, lazima upime maneno yako yawe maneno yaliyo na kipimo. In the name of Jesus. Twende Gashehi, Mhubiri 2 mstari wa 26.
26 inasema, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai rĩ, Ngai amũheage ũũgĩ na ũmenyi, mũndũ ona gĩkeno, na mũndũ ũrĩa mwĩhia rĩ, amũheage mĩtangĩko nĩguo acokererie indo acihae, nĩguo agĩcihe mũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Ũndũ ũcio onaguo no wa tũhũ na wa gũthĩnia gũtheri.
Kwa sababu Mungu humpa yeye amridhia hekima na maarifa na furaha. Underline tu, sina muda. Hekima, maarifa na furaha. Mbali mkosaji humpa taabu. Mwathani. Hebu tatokerie mitwa nini mono getha mukiinuka umenye haha. Mamu wa mundu gukena. Ngai no aguthinie, atume uthine. Anaweza tuma uwe na ukorwo na gathina ili ya kwamba utajirishe mwenye hekima. Ngai. Haya. Kuna mtu amekubaliana na mimi? Yaani anaweza tuma homa kwako kila wakati kwa sababu hauna hekima ya Wanjiru warurie. Hauna hekima. You lack wisdom. Ndoka kumwariria ikurikia mamu waci kuthikiriria ciugo cina ũritũ mũno, ciugo nditũ mũno, no agũthĩnie, akutaabishe kabisa, utaabike. Ndio hiyo kitu uko nayo upelekee tajiri aliye na hekima. Mwathani, Watu wanakosa kukulimia kwa shamba yako. Ona wameta matirenda kibarua nigetha macarie karagita. Ngai aachilie taabu maishani mwako, na nindahoya Ngai atuteithie. Mbeca citũ cia gũthiĩ chemist. Kuna watu wanashikaga pesa chemist, chemist, chemist kila wakati. Anaachilia hiyo kataabu kau kau kau. Kau kena thina somewhere kataabu kako, kwa sababu kuna mtu somewhere ana hekima kukuliko wewe. Mwathani ndio upelekee. Baba tusaidie. Sisi ni wana wa hekima. Na watu waje na Naomi. Anaweza achilia tu kataabu. Yeah? Kakikuja kwako. Ngirĩthi. Nigetha utware ngũkũ njirũ. Mũndũ ũngĩ ũratuĩka mũrugi. Mũndũ ũngĩ aretĩtio 40,000 na nĩatwarire no gũkũ huduma moko matheri. Sorry kanua. Nilikuwa nasema hivi, ngugaga atĩrĩrĩ, no atũme ũthĩne nĩgetha ũrĩa mũũgĩ ũmũtwarĩre. Agocwo Mwathani. That's why unakutaka hata gari saa zingine zinaharibika. Gari yaku yathũka kanyamũ kanini mũno watwarĩra makanika agakwĩra hũra raundi mathaa merĩ ũguo ĩ ũkorwo ĩ njega. Ũcio nĩkĩ areka? Amenyire ahutirie nĩ ga fuse only second. No ũgĩũka akwĩra rehe ngiri ta ithatũ inya njĩkĩre haha nĩ kega ngari nĩ anaachilia tu tabike kwa sababu ya kitu ulikataa, kitu kinaitwa hekima. Baba, tujalie hekima leo. In the time of growth, tujalie na hekima, tusiwe mpaka watumwa kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa sababu ya wale wanaitwa na wale wametoka nje ndio watoke. Waambieni wale wako nje, ngojeni kidogo nimalize, msiwache kuwaita. Ninasema hivi, hii hekima tuipokee itusaidie, maana inaweza tuma tukikosa tutabike, tuthine, nigetha indo citu tutwaragire arĩa ogĩ. Na unajua wao wamepata hekima ingine ni ya kusoma, ingine si ya Mungu. Nitaiguana. Tupate hekima siku ya leo, tusije tukataabika. Amen. Unakuta taabu kwako, ha? Mume na mke ako hapa, mwakorofishana kaundu kanini, mama anakuja juu, anakuwa na vita nyingi sana, mpaka mzee akiambiwa anaambiwa kwamba huyo mtu anahitaji kaa. Akienda counseling anaambiwa kaa hapo, kabla hajaongea ni 2000 na ni section. Alafu ile kitu anakuja kuambiwa waragiria muthuri aku atia. Hiyo ndio counseling. Lakini kwa sababu hekima imekosekana kwa boma, pesa inaenda. Anaenda anaulizwa wathi mwathi muciĩ waragiria muthuri aku atia. Section unaambiwa section ni kama 5 hivi, na kila section ngiri. Lacking of wisdom inatuma tutaabike. May I finish in Jesus name. Hallelujah. Tigai gwĩtĩkĩra kwaga ũũgĩ, kukosa hekima ya Mungu inaweza tuma to lose. But when we engage wisdom, hata kanisa la Mungu ĩngĩtonga gũtonga. Ĩngĩtonga, ĩngĩtonga gũtonga. Unakuta tu mtoto shuleni amefuatwa na mtu na rafiki yake wamevuta kabangi. Mwalimu anakuandikia hapo counseling for 2 months, akirudi awe mlete barua, sababu hekima ilikosekana. May God help us. Baba tusaidie. Hekima ambayo inaweza tuma to lose. Kuna mtu nimeongelesha? Angalia sana. Haleluya. Athuri, tia gũthiĩ wĩ mũrakaru atĩ ũgũthe TV mateke. Ningĩũka kũingĩ gũthekererai. Uligonga aje, aligonga aje mama, mama ananionyesha. Si umoe tu ndani yako. Alafu niambie kama utalala nje. Si ni wewe utalipa fundi arudishe hiyo Sasa kitu ulikosa ni nini? Hekima. Amen. Mpaka hapo. The last one and not the least. Mhubiri 9 mstari wa 18. Mhubiri 9, sababu ya watu wanaitwa nje. Mstari wa 18.
Yes, rauga atĩrĩrĩ 18.
Yauga atĩa? Tathoma wega.
Ũũgĩ nĩ mwega gũkĩra indo cia mbaara, no rĩrĩ, mwĩhia ũmwe nĩathũkagia maũndũ maingĩ mega.
Kai. Hekima ndivyo bora kupita silaha za vita. Wisdom is above all weapons. Unaweza kuwa na rungu hapa na njora hapa na bunduki hapa, but when you apply the wisdom, umshinde vita. Jina la Bwana liinuliwe. Imesema ya kwamba hekima ni silaha moja ambayo imeshinda silaha zile zingine. Sasa unajua nikihubiri na nikisema nahubiri silaha, ulikuwa umeshindwa. Anahubiri silaha how? Silaha aje? Sasa mhubiri amesema aje? Silaha, wisdom is a good weapon. Ndiyo silaha iliyo bora zaidi kuliko silaha zingine zote za vita. Amen and amen. Suleimani aliomba hekima, akapewa akili mzuri, akaanza kuzitumia, maana ameanza kujenga. Akatafuta Hiramu mfalme wa Sidoni, wa Tiro, akaweza kumsaidia na miti. Akaendelea akatafuta Adramu, akamsaidia na mawe, na wakaweza kujenga hekalu la Bwana. Simama tu na miguu yako.